Obstacles in your path, ama pingamizi katika njia zako. Amen. Tunajua katika safari hii ya maisha, Mungu alipokuumba, siku moja ulikuwa mtoto mdogo, sasa umekuwa mtu mzima, na katika dunia hii bado tunaelekea na usafiri safiri katika maisha. Kuna mambo ambayo tunaweza kukumbana nayo, kuna mambo ambayo tunapitana nayo, kuna mambo ambayo katika njia zile tunaelekea, kuna mambo ambayo yanaweza kuleta pingamizi katika maisha yetu, ili tusiweze kufikia katika ile hatima ambayo Mungu ametuumbia. Kila mtu katika chini ya dunia, yule mtu ambaye Mungu ana sababu na maisha yake, na Mungu wetu katika Jeremiah 29 verses 11 inasema, "For I know the plans I have for you, plans for good and not for disaster, to give you a hope and a future." Yaani Jeremiah anasema, Mungu anamwambia Jeremiah, ninajua mawazo ninayokuwazia wewe ni wa mawazo mema, hata kukupa tumaini katika siku zijazo. Ni mawazo mema katika maisha yako. Na kama Mungu anatuwazia hivyo, maana Biblia inaongea na kila mtu, Mungu anatuwazia mema katika maisha yetu. Tunapoelekea katika safari hii ya maisha, kuna mambo ambayo yanaweza kupinga hayo mawazo mema katika maisha yetu. Haleluya! Kuna mambo ambayo shetani anaweza kuweka vikwazo ili tusije tukafurahia zile baraka Mungu aliweka ndani yetu. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa pingamizi katika kufikia zile ndoto ambazo Mungu aliweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yako mengi, na katika hizo njia ambazo zinapitia, wakati mwingine unaposafiri kuelekea mahali na uko kwa gari, utapata kuna roadblocks pale katika zile barabara, kumaanisha hizo ni vizuizi. Aidha usimame usiendelee na safari yako, aidha usimame pale, pengine kuna polisi pale wakuwe na checking. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna polisi pale ili waweze kuwa na checking katika gari lako. Kwa hivyo kuna pingamizi katika maisha, na ndiposa Mungu tunasoma leo kuhusu hizo pingamizi za maisha na vile tunaweza kutoka katika zile pingamizi za dunia za maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo tunasoma katika kitabu cha Joshua 6, tutaona pale wana wa Israeli wakiwekewa kizuizi cha kutokuingia katika nchi ambayo Mungu aliweza kuwaidia. Amen.
Amen.
Kuna ukuta pale ambao walijengewa ili wasiweze kuweza kupita katika kuingia katika ile nchi ya ahadi. Hivyo hivyo kuna vikwazo katika maisha yetu ambazo shetani anaweza kuingiza ili tusiweze kuingia katika ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uzuri ni kwamba Mungu akiwa upande wetu, hakuna kizuizi chochote ambacho shetani anaweza kutuwekea. Haleluya! Na kama kiko, Mungu yuko tayari kuweza kukiondoa kile kizuizi katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Kwa hivyo kitabu ni cha Yoshua. Kitabu ni cha Yoshua mlango wa 6. Yoshua mlango wa 6, hapo ndipo tutasoma tukielekea hapo chini. Jina la Bwana liinuliwe sana. Basi Yeriko alikuwa amefungwa kabisa, ni kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji huu mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele ukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani, akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani saba na wachukue tarumbeta saba na pembe za kondoo waume mbele za sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, pitieni mbele, piteni mbele, mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na wao, wale makuhani saba wenye kuzichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za kondoo waume mbele za Bwana, wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikuwa mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wote waliokuwa nyuma wakaifuatia hilo sanduku. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele, wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mji mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaenda asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta za pembe za kondoo waume mbele za sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba. Kila siku hiyo waliozunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utawekwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahab yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Na nyinyi mkikosa kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, na nyinyi hivyo hivyo mtayafanya matio ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kufadhaika. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo na chuma na vitakatifu kwa Bwana vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka Nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akaendea kukabili mbele, wakautwaa mji huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakautwaa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli wakawekewa pingamizi, ukuta ukajengwa ili wasiingie, maana watu walijua kabisa, maana walijua hata Yoshua vile waliweza kuvuka katika mto wa Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo walijua Mungu yuko pamoja na wana wa Israeli, ndiposa wakajenga ukuta ili wana wa Israeli wasije wakafikia ile ahadi, wasije wakafurahia zile baraka Mungu alikuwa ameahidi, wasije wakafurahia kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi katika maisha yao. Wakajenga ukuta wakifikiri eti wamewaweza, lakini Biblia inasema Mungu akawaambia wana wa Israeli, zungukeni huu mji kila siku mara moja, lakini itakapofika siku ya saba pigeni kelele tena, kelele zilizokuu zikasikiwa, na ule ukuta wa Yeriko ukaweza kubomoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. We serve a living God. We serve a very powerful God. Na hakuna pingamizi yoyote ambayo inaweza kukuzuia kufikia baraka zako, bora tu Mungu yuko upande wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi ni pingamizi gani, neno hili limekuja kwa wakati wake. Inaweza kuwa kuna pingamizi ambazo ziko katika maisha yako, inaweza kuwa kuna vitu vizuizi ambavyo vimewekwa, maana mwanadamu anaweza kukuwekea vizuizi, lakini shetani naye yeye ndiye wa kuweka pingamizi katika maisha ya watu ili wasiweze kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo anaweza kutumia watu, akatumia watu wakakuweka katika kiwango cha kuwa huwezi kufikia katika zile baraka ambazo Mungu amekuahidi. Haleluya! Lakini Mungu yuko. Kunaye Mungu ambaye tunamtumikia. Kunaye Mungu anaweza kubadilisha hali. Kunaye Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Akisema atatenda, hakuna kizuizi chochote kinaweza kuzuia katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini inategemea na wewe, the communication between you and God. Haleluya! Maana anasema niite nami nitakuitika. Utakapomuita katika hali hiyo ambayo pengine unaona iko katika maisha yako, yeye anaweza kuingilia katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo kunazo pingamizi ambazo zinaweza kutuzuia ili tusije tukafikia hatima zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo haijalishi ni nini ambacho kiko mbele yako, haijalishi ni nini ambacho kimezuia, haijalishi umekaa muda gani. Kumbuka wana wa Israeli walikaa katika jangwa wakizunguka tu, bado hawajafikia ule mlima, hawajafikia ile ahadi, wanazunguka miaka 40. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wengi wao hawakufika katika ile nchi ya ahadi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kulalamika, ni kwa sababu walisahau yale Mungu aliwafanyia. Wakati ule wanaona shida, wanatoka katika kumwamini Mungu. Ndiposa Mungu naye anawashangaa watu, akaona hao watu na hawakuweza kufika wengi, hata wakamfanya Musa mwenyewe mtumishi wa Mungu hakuweza. Aliiona ni kweli nchi ni ile, lakini hakuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kuna pingamizi ambazo huwa ziko katika maisha. Kuna pingamizi katika maisha, watu wanaweza kukuwekea pingamizi. Jina la Bwana liinuliwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Esther, Esther akawekewa, kukawa Wayahudi wauawe, na Esther saa hiyo ndio amewekwa siku 30, maana ndiye alichaguliwa kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikawa hawezi kwenda kumwona mfalme kabla ya siku 30 hazijaisha. Jina la Bwana liinuliwe. Hawezi kumuona mfalme kabla ya siku 30 hazijaisha. Lakini Mordekai ambaye ni ankoli yake, maana yeye ndiye alimlea Esther, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wamehuzunika, maana Wayahudi wote walikuwa wauawe. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Haman. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka kuwamaliza Wayahudi wote, lakini Esther akaambiwa na Mordekai, wewe ukinyamaza, hata wewe usidhani ya kuwa utaweza kusurvive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa kuna pingamizi, Esther hawezi kufikia mfalme. Amewekwa siku 30, hawezi kumfikia mfalme. Lakini Esther akasema wacha tufunge siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua maombi ya siku 3, na walipofunga Esther alienda, maana ilikuwa huwezi kwenda katika uwanda wa mfalme kabla ya hizo siku 30. But Esther akafanya kinyume, kwa sababu kabla ya hapo Wayahudi wote waliangamizwa. Esther akasema na tuombe, maana alijua kuna Mungu ambaye anaweza kuondoa kizuizi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anaweza kuondoa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu anaweza kutoa kizuizi cha kufikia hatima yako. Yuko Mungu ambaye anaweza kukufanya hata ukaingia kwa mfalme mahali ambapo kuna katazamo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mfalme alipomwona Esther alimnyoshea fimbo yake kuonyesha ishara ya kuwa amekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, nionyeshe ni nini Esther unataka, ni nini haja ya moyo wako, niambie ni nini haja ya moyo wako, nitaweza kufanya hata nusu ya ufalme wangu nitaweza kukupatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kile kizuizi kikaondoka, ni kwa sababu ya kumwamini Mungu anaweza kufanya. Jina la Bwana liinuliwe. Huyo Mungu hajabadilika, yuko pamoja nasi hata siku ya leo. Haleluya. Yuko pamoja nasi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Huyo Mungu hajabadilika, yuko pamoja nasi, anaweza kutufanya tukaingia katika pale pale Mungu aliahidi. Jina la Bwana liinuliwe sana. Haijalishi ni siku ngapi, haijalishi ni miaka mingapi, lakini neno hili limekuja kwa wakati wake. Haijalishi umeteseka kiasi gani, haijalishi ni habari gani ambazo umepata, lakini yuko Mungu siku ya leo. Yuko Mungu anaweza kubadilisha hali yako. Yuko Mungu ambaye hashindwi. Yuko Mungu mwenye uwezo wote, Mungu muumba wa mbingu na nchi na mtawala wa vitu vyote vilivyo duniani. Jina la Bwana liinuliwe. Haijalishi umewekewa kizuizi cha aina gani, haijalishi ni mambo gani ambayo yanakutesa, yuko Mungu hata siku ya leo anaweza kubadilisha ile hali yako. Jina la Bwana liinuliwe sana. Lakini kunayo mambo ya kufanya. Tumwambie Mungu, tumweleze haja ya moyo yetu. Jina la Bwana liinuliwe. Kitu kingine tuweze kutii chochote anachotuambia, maana Yoshua alitii, aliambiwa vile atafanya na Mungu, na hivyo hivyo ndivyo alivyofanya. Na tukitii neno lake vile linavyosema, basi hivyo tutaweza, Mungu hataweza kutusaidia hata kutoka katika zile vizuizi viko katika maisha yetu. Jina la Bwana liinuliwe. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 30. Waebrania 11 mstari wa 30. Waebrania 11 mstari, Waebrania. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Waebrania 11 mstari wa 30 unasema ya kwamba kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Amen. Kwa imani kuta za Yeriko zikafanya nini? Zikaanguka walipozunguka siku ngapi? Siku 7. So imani pia it matters a lot. Imani, kuwa na imani na kuamini ya kuwa katika hali hii ninayopitia, katika pingamizi hizi ninazozipitia, Mungu anaweza kuingilia kati. Amini tu Mungu anaweza kufanya hayo mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. No matter what you are dealing with, he will always be there for you. Amen. Ako pamoja na wewe, akuongoze, akufariji, akutie nguvu, maana yeye ni Mungu mwema, maana Siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mahali hapa siku ya leo, hajabadilika. Lichukue hili neno ya kwamba kama kuna kizuizi chochote katika maisha yako, Mungu yuko anaweza kukuondoa katika ile hali. Yuko Mungu anaweza kuangusha zile kuta ambazo zimekuwekea pingamizi katika jina la Yesu. Jina la Bwana liinuliwe. Haijalishi ni nini, hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Kuta zimewekwa, unaenda hivi unagonga mwamba. Haleluya, jina la Bwana liinuliwe. Unaona maisha ni kama yamefika mwisho, unagonga mwamba, ni kama vile unaenda unagonga ukuta. Ukienenda kwa nguvu zako katika kule pigana na ule ukuta, utaweza kuumia. Amen. Usienende kwa nguvu zako, mwite Mungu, muhusishe katika zile hali. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana yule Mungu hajabadilika, yuko pamoja na sisi. Amen. Soma maandiko, jua neno la Mungu linasemaje, maana neno la Mungu ni taa, linatuongoza katika mambo yote. Kila wakati kaa katika maombi, mjulishe Mungu haja ya moyo wako. Jina la Bwana liinuliwe sana. Amen. Chagua kuwa na imani kuliko kuwa na uoga. Amen. Uoga ndio unafanyanga, maana wana wa Israeli, Joshua kama hangekuwa na courage, wana wa Israeli hawangeweza kuvuka mahali pale. Haleluya. Lakini ukisoma Joshua pale moja utaona vile Mungu alimwambia Joshua. Amen. Maana yeye ndiye alikuwa apeleke wana wa Israeli baada ya Musa kufa. Joshua yeye ndiye alikuja akawapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Joshua pale moja, Joshua 1 mstari wa 8 unasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen. Ndipo utakapostawi sana. Kwa hivyo kitabu hiki cha Torati kisiondoke katika kinywa chako. Amen. Kwa hivyo obstacles huwa ziko katika maisha. Amen. Na zingine pia na sisi tunaweza kuziweka zile pingamizi tusije tukafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni kizuizi kimoja ambacho shetani anatumia watu wasiingie katika nchi ya ahadi. Haleluya. Unapofanya dhambi ujue ni kizuizi. Maana the one you are dealing with, Mungu ni roho. Amen. Na yeye ni msafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapofanya dhambi tujue kuna vizuizi ambavyo vinaweza kutuzuia hata kufika. Hata maombi yetu yanaweza kuzuiwa kwa sababu ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kuna mfalme mmoja alikuwa ana watoto na alikuwa anataka kuwachana. Alikuwa ni mzee. Sasa akauliza, nikifa nani ataweza kusimama katika nafasi? Akaita washauri, akaambiwa ita watu uwafanyie nini? Mtihani. Mfalme akaita watu wakakuja wengi, vyakula vilikuwa viko pale tele, mapochopocho, kuna mapilau, kuna self service. Yaani ukienda kuna mahoteli utapata vyakula vimewekwa na bado viko moto. Kwa hivyo unachukua kila kitu, unaweka chakula ile unataka, una vyakula vyote viko pale, kuna chapati, kuna chipsi, kuna kuku, kuna nini, kuna nyama choma, kila chakula kiko pale. Na tangazo lisema ya kwamba watu wakuje ili mfalme aweze kuchagua ni nani ataweza kufanya nini, kusimama katika nafasi. Jina la Bwana liinuliwe sana. Na watu walipofika hivi, kitu ya kwanza walichokiona ni chakula. Jina la Bwana liinuliwe sana.
Wakaanza kukula sana, njaa ni mingi, wakasahau kile ambacho waliitiwa na mfalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakakula, miziki ikaekwa, ngoma za kishua, watu wakadansi, wanawake wakaitwa. Haleluya! Watu wakaingia kukula, watu wakaanza kufanya mambo yao, wakasahau ni nini ambacho Mungu aliwaitia, mfalme aliwaitia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mfalme akakaa kwa nyumba yake anangojea ni nani anaweza kukuja. Mfalme akakaa pale, ni nani ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi? Hakuna mtu ambaye amekuja. Watu wote akili zao zote zimepelekwa kwa chakula, zimepelekwa kwa furaha, zimepelekwa kwa kujienjoy. Haleluya! Wakasahau kile Mungu ambacho alifanya nini, aliwaitia, ama mfalme, kile mfalme aliwaitia. Ndiposa kukatokea jamaa mmoja amechoka sana. Yeye akaona vyakula viko pale, akaambiwa na wenzake, wewe vipi, si ujiunge na sisi? Akasema hapana, hilo sio lile limenileta hapa. Jamaa akaingia karibu na nyumba ya mfalme, akapata maaskari wako pale, wanataka kupinga asiingie ndani. Ile ni kipingamizi pia. Haleluya! Wakamzuia, akasema la, msinizuie, kuna kile ambacho ninakitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamaa alipoingia akampata mfalme amekaa, akaulizwa, vipi, mbona hujasherehekea na wenzako kule? Akasema mimi hiyo sio ile imenileta. Kuna kile ambacho umesema watu wafanye, ukaahidi yule atakuja kukuona, huyo ndiye atakayesimama katika nafasi, na mimi mfalme nimekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa akaambiwa, basi wewe ndio umepita mtihani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Akapita mtihani. Kwa hivyo kuna shughuli mingi za duniani, kuna mambo ambayo yanaweza kutupinga ili tuweze kufikia hatima zetu. Kuna mambo ambayo yanaweza kutupinga katika hali ya kujipenda sisi wenyewe. Haleluya! Katika kufanya madhambi kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Kwa hivyo ni pingamizi gani ambazo ziko katika maisha yako? Ni nini ambacho kinapinga ili usiweze kufikia hatima yako? Ni nini ambacho kinapinga hata usije ukafikia baraka zako? Unapojichunguza katika maisha yako, unapoangalia maisha yako yako namna gani, ni nini katika maisha yako unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata zile madhambi tunazifanyanga za sirisiri zinaweza kutufanya tusije tukafikia hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna madhambi watu hufanya sirisiri. Haleluya. Na mimi sikujui na wewe unijui. Haleluya. Yale ambayo umeyaweka hapo katika moyo wako, yale ambayo unayafanya lakini watu wanaweza kosa kukuona, lakini kuna mambo umeyaweka ndani yako, hayo mambo yanaweza kukufanya usije ukafika katika hatima yako. Jina la Bwana liinuliwe sana. Haleluya. Kwa hivyo let us trust God. To trust, tuamini Mungu ya kuwa ahadi ambazo aliweka ndani yetu zinaweza kutimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoenda mbele zake, tunapoongea na yeye, anasema jieleze usikizwe. Jieleze ni nini ambacho unakitaka kifanyike, lakini umekuwa unaomba kila wakati lakini haujakifikia. Leo ni siku yako na ni siku ambayo Mungu amepanga ili kile ambacho Mungu aliweka ndani yako kikafanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kile ambacho Mungu halikuumbia kinaenda kufanya kazi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni nini ambacho unahitaji? Ni nini ambacho unataka Mungu afanye katika maisha yako? Umelia siku nyingi, umehangaika siku nyingi. Leo kuta za Yeriko zinaenda kuanguka katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Leo kuta za Yeriko zinaenda kuanguka, ndiposa utaingia katika mji wa Kanaani ili ufurahie kula maziwa na asali. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya! Kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu. Kumbuka Mungu anakupenda. Kumbuka Mungu ana mawazo mema katika maisha yako. Wewe ni mtoto wa mfalme. You are a daughter of a king. You are part of God's family. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu hajabadilika, yuko pamoja nasi, anaishi na sisi, anatembea na sisi. Haleluya! Ni nini ambacho unataka Mungu akufanyie siku ya leo? Haleluya! Nini Katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako ili tuweze kumshukuru Bwana ni kwa ajili ya neno lake. Na Mungu atubariki sisi zote, na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu.